Au haelewi, yupo yupo tu.
Afahamu mpaka dawa ifunguliwe, afahamu.
Kwa hiyo yani maana yake ni kwamba dawa ikiwa imefungwa kama hivyo ufahamu wake kidogo kama unakuwa umepotea hivi.
Ya, kabisa ni
Ila ukifungua tu ufahamu wake unarudi
fungua, ukifungua narudi kama zamani.
na anakuchukia. Aisee, ngoja basi tujaribu mtazamaji, tunataka tujaribu bwana hapa kufungua dawa ambayo yeye mwenyewe Pasali amesema kwamba ndio kitu pekee ambacho kinamfanya binti awe anavutiwa na yeye, yani ndio kitu pekee ambacho kinamfanya binti ampende yani. Kwa hiyo ina maana kwamba iwapo kama tukifungua dawa hiyo bwana, basi moja kwa moja ni kwamba binti anamchukia automatically, yani ghafla tu binti anamchukia. Sasa tunataka tuone kwamba ni kweli au si kweli kuhusiana na hiki kitu ambacho Kimpasa ametuambia. Kwa hapo nataka tufungue dawa tuone inakuwaje. Director, njoo ufungue dawa. Fungua dawa. Shika shika mic. Shika mic, tujaribu kufungua dawa hiyo. Tuone hali inakuwaje.
Fungua kwa upande.
Ah, kwa ndani huko.
Ya.
Haya, ngoja tufungue bwana tuone. Kwa hapa ikitoka tu binti anabadilika.
Wewe fungua utajionea ndugu mtangazaji.
Ah, ameikaza hiyo. Haifunguki. Kwa hiyo hii kuoga napo pia unaoga nayo.
Hii kuoga naoga nayo, nafanya kila kitu nayo ikiwa hapa hapa.
Aise.
Na ndio maana nimekuambia hii dawa haijawahi kutoka.
Haya, ngoja tuifungue tuone.
He, wewe ni nani?
Unaona? Hiyo ndio shida.
Hebu toka hapa.
Ah, dada subiri kidogo.
Tulia basi.
Lecho. Au si mpenzi wako huyu Lecho?
Wewe vipi?
Mpenzi wangu hapa.
Hmm?
Sio mpenzi wangu huyu.
Sio mpenzi wako. Kwa hiyo ina maana kwamba hata hapa hujui umefikaje fikaje.
Ona mama mimi.
Mimi simjui. Sio mpenzi wangu.
Ah, huyu si Kimpasa huyu.
Funge chapa, ifunge chapa.
Tumfunge kabla mambo hayajaharibika eh.
Funge baba.
Aise.
Funge tena ikaze.
Lecho. Hapo fresh.
Kaze.
Hapo. Hapo vipi hapo?
Haya, funike na shati.
Bwana, yani ni kama miujiza kwa kweli. Kwa hiyo ni hapo tena ufahamu umepotea kwa mara nyingine tena baada ya dawa kufungwa.
Muulize tena yale maswali atakujibu vizuri.
Hmm?
Muulize maswali atakujibu vizuri.
We. Lecho.
Abe.
Huyu nani?
Mpenzi wangu.
We. Ah! Kosa zile alikukataa huyu. Hmm? Haya, Lecho, mapenzi yako na Kimpasa yalianza mna muda gani sasa hivi?
Tuna muda kama miezi 5 hivi.
Miezi 5. Na labda unakumbuka kwamba kitu ambacho labda, ngoja nizunguke huko. Hebu tuambie kwamba kitu moja kati ya vitu ambavyo unavipenda sana kwa Kimpasa ni kitu gani Lecho?
Mi nampenda jinsi alivyo, pia muonekano wake na jinsi anavyoimba vizuri. Kwa hiyo ni hivyo.
Oh, umesema kwamba ni kitu nyimbo gani ambazo unazipenda zaidi ambazo yeye anaimba?
Nyimbo za REMA. Napenda pia muonekano wake wa REMA. Yaani ndio jinsi nilivyovutiwa naye.
Sawa sawa. Kwa hii miezi yote mitano kitu ambacho kimekuvutia kwake ni muonekano, nyimbo anazoimba.
Ya kama hivyo nilivyokueleza.
Na labda vipi unatamani akuoe kabisa?
Yaani natamani hata tufunge ndoa kabisa, nimzalie watoto. Sababu ni mwanaume ambaye ninampenda sana.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na familia yako, labda wamekubaliana na wewe unachotamani kiwe?
Familia yangu hawakubaliani kabisa. Pia hawapendi kabisa. Yaani kwa kifupi hawamkubali.
Unahisi labda kwa nini familia yako haimkubali yeye REMA kuwa kama mpenzi wako?
Wanasema yani jinsi muonekano wake, lakini muonekano wake nauona tu nadhifu kabisa. Yaani muonekano wake wanaochukulia muonekano ambao hastahili kuwa na mimi. Yeah.
Naam. Sasa swala la muonekano inakuwaje bwana linaingiliana kwenye mapenzi yenu bwana? Kwa nini labda nyumbani wanasema hivyo? Ni kwa sababu labda kuna gharama labda ambazo wao wamezitumia labda kusomeshwa, walitaka uolewe na mbunge au vipi?
Familia yangu ni familia ya kitajiri sana.
Pia familia ambao wanataka mimi nisome, nifike mbali. Familia yangu yani hawakubaliani na huyu kabisa. Pia familia yangu yani inataka mimi nisome, yani nifanikiwe pia yani nije kuwa mtu mkubwa, pia niolewe na mtoto wa waziri kama hivyo.
Sawa. Naam, hebu tuelezee kidogo background yako. Wewe ulipozaliwa, umesomea wapi, umekulia wapi, una elimu gani?
Nimezaliwa Dar es Salaam, nimesoma shule ya msingi Sinza. Pia mimi nimesomea uhasibu. Ya kama hivyo.
Sawa sawa. Naam. Tutazungumza zaidi na Rachel kadri ya siku zinavyozidi kwenda, tutafahamu vitu vingi sana kuhusiana na yeye, lakini pia vile vile tutajitahidi kuweza kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki wa Rachel ili watupe ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili swala la mahusiano yao. Sasa kwa sasa hivi hapa ningependa kwanza tuone jinsi ambavyo labda Kimpasa akitaka kwenda sehemu mbalimbali, amesema kwamba Rachel huwa anamfuata kila sehemu mpaka chooni. So tunatamani tuone hilo pia, ni moja kati ya vitu ambavyo hata tulipokuja huku mtaani kwao ni story ambayo tumeisikia kwamba Kimpasa bwana hata akiwa anaenda chooni binti huwa anamfuata. Haya, naam mtazamaji, kama unavyoona hapa bwana ni kwamba tulikuwa tunataka tuone, maana REMA mwenyewe anataka kututhibitishia kwamba hata kama akienda chooni binti anamfuata. Twende REMA tuone bwana. Kama unavyoona bwana, huyu ndio Kimpasa Remi akiwa anaelekea zake chooni kama alivyotuambia kwamba hata akienda chooni ni kwamba moja mpaka chooni, tuone kwamba ni kweli kumbe binti kweli dawa imemkolea. Naam. Kimpasa kweli amemfanyia dawa binti. Anaingia kweli chooni bwana. Do, nice, eh? Naam mtazamaji, kama unavyoona tulikuwa tunadhania kwamba ni uongo lakini tunaona kwamba jambo kweli kama alivyosema ni kweli, ndivyo hivyo hivyo yalivyo. Naam. Kama unavyoona mtazamaji ni kwamba REMA kweli yupo chooni na binti kweli amemfuata kama alivyosema hapo, umesikia. Ameamua kabisa akojoe kweli alafu ndo atoke. Kwa hiyo tunasikilizia atoke. Kama mnatoka mtoke tu, sisi tunawashuti bado. Kweli binti kweli amemng'ang'ania mkono mpaka anavyotoka. Naam, hapo hapo tusimama hapo hapo tu leo. Sogea kwa huku kidogo. Sogea kwa hapo. Naam. So tungependa kujua basi kwa kumalizia malizia tu. Sisi kitu ambacho tunatamani bwana Kimpasa ni kwamba siku ya kesho kama ikikupendeza bwana, tunatamani bwana utupeleke kwa huyo mtaalamu, yani huyo mganga ambaye ndiye ambaye amefanya haya mambo, huyo mganga wako wa kike ambaye ndo amefanya hivi vitu. Kwa siku ya kesho utakuwa na nafasi kweli twende kwa mganga wako?
Ndugu mtazamaji, mtangazaji, kesho nikipata nafasi nitakuita kama kawaida. Ya, na tutaenda hiyo sehemu ili ukathibitishe zaidi.
Ndio.
Ya.
Sawa sawa. Kwa hiyo kesho sasa, labda muda gani wewe unakuwaga na nafasi labda ambao tunaweza tukakupata tukaenda kuzungumza?
Maana hapa yenyewe nikitoka hapa lazima niende nikajiandae niingie show, si unajua. Kwa kesho nikipata nafasi ya kupumzika nitakuita hata mida ya jioni jioni. Yeah.
Kwa kesho muda jioni.
Tutaenda pale maana ni sio mbali sana.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji, kama unavyoona bwana, basi moja kwa moja siku ya kesho tutakuwa na mwendelezo tuweze kumuona na kuzungumza na huyo mtaalamu mganga mwenyewe ambaye amefanikisha hili swala ambalo tunaliona hapa mbele yetu. Basi kama kawaida, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi, lakini pia unaweza kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Tukutane tena siku ya kesho.